Hello brother and sisters, my name is Mr. Official P-Boy. Kama nilivyowaahidi, leo niko katika kipindi chetu cha Song Surgery. Na leo tuko ndani ya Hope Studio. Hope Studio ni studio ambayo inakuletea vitu vizuri sana. Tuko hapa kwa ajili ya kumake sure unapata song nzuri nzuri. Tuko na maproducer kama vile Nego Vibe, ha? Tuko naye Ashizo hapa ndani ya Hope Studio. Na leo katika kipindi chetu cha Song Surgery tunakwenda kuongelea ngoma zetu za wasanii wetu wa hapa hapa nyumbani Kakuma. Nyuma ya kamera yangu niko naye Mr. Director Ikeni na mimi ni wako Official P-Boy. Leo tunakwenda kuzungumza kwa ajili ya ngoma ya baadhi ya wasanii wetu. Kakuma tuko na wasanii wengi sana, wasanii wako wengi, lakini katika kazi zetu kuna baadhi ya makosa ambayo tunakwenda kuyafanya na ambayo kuna yale makosa ambayo tunaona haya ni makosa, lakini bado tunatoa video zetu, which is not good. Ukienda set, ukirekodi video yako, ukiona hii video hairidhishi kwenda mtaani ama hairidhishi kuipost, tafadhali. Lakini leo tunakwenda kuzungumzia wasanii wetu ambao tunaamini sana ni wasanii wakubwa, ni wasanii wazuri, ni wasanii wanaotuwakilisha. Wasanii ambao tunakwenda kuongelea leo ni ndugu yetu Black Milly wakiwa na Fabrice TG, ambayo juzi juzi tumekwenda kuona wamekwenda kutoa kazi. Kazi ni nzuri sana. Kibinafsi nimeweza kupenda kazi yao. Kazi yao iko sawa, walitulia wa kurekodi audio. Audio iko smart sana. Hata ukisikiza ile audio yao ukiwa hata uko na stress, by the way, inakupatia mawazo mengi sana, hata ina kurefresh mind kwa sababu ni audio ambayo imetulia, ni audio ambayo inaongelea true story ya ndugu yetu Black Milly kama walivyotuambia. Wamesema ni true story na tutakwenda kuiona hii video. Hii video nimeweza kuipenda audio, lakini video yake ndo ambayo mimi kwa upande wangu Black Milly na Fabrice TG walipofikia mpaka sasa kutoa video kama hii, kwa kweli hawajatendea hii ngoma haki. Kwa nini nasema hawajatendea haki? Kwa sababu hii video song yao ni kali sana. Walituambia, nimeona ni movie, lakini sio kila mtu ambako na akili ya kujua kwamba hii ni movie ama hii ni nini. Lakini sisi bora tumesikiza maneno yameimbwa hapa na akatuambia ni true story. So wacha tu play hii ngoma alafu twende tuione na tuangalie makosa yako wapi. Yes, twende tu play hii ngoma. Ngoma yenyewe ndio hii hapa, tutakwenda kuiplay, tuweze kuisikiza na tuende kuichambua.
Yo, let's enjoy.
Yeah, hii ngoma ni nzuri sana. Sisi wenyewe tumeipenda, kama mimi nimeipenda. Lakini makosa ya kwanza ambao kwa upande wangu nimeweza kuona katika hii ngoma, video ya hii ngoma, video yake ni low quality. Tukisema low quality ni low, low, very low, low quality. Kwa msanii kama Black Milly, kwa sehemu ambayo Black Milly yupo na Fabrice TG wapo kwa sasa, kutoa video ambayo iko na quality kama hii ni makosa. Sijasema eti ni wasanii wabovu, hapana, ni wasanii wazuri sana. Ngoma yao, audio yao iko sawa, audio imetulia. Lakini video hawajatenda haki. Sijui niseme ni wasanii, sijui niseme ni director aliye direct hii ngoma, sijui tuseme nini, lakini mimi nalaumu wasanii kwa sababu wasanii ndio waliomtafuta director aliyefanya hivi, na wasanii ndio ambao walipost hii ngoma. Black Milly ndio ambao alipost hii ngoma kwenye official YouTube account yake. Lakini ukiangalia hii ngoma ukisikiza audio iko sawa sana, lakini video sijui mimi ndo sijui ama aje, lakini hii video iko low quality. Hii video huwezi ukaipeleka kwenye ma international TV huko na iwekwe ionyeshwe ikae vizuri. Hapana. Kwa sababu quality ya hii video ni ndogo sana. Kwa msanii kama Black Milly na Fabrice kutengeneza video ambayo ni low quality kama hii. Twende kuiona.
Man. It's your boy Milly.
Hapa kwenye director. Sidhani kama director ambaye yuko hapa ndio aliyetengeneza hii video. Hii video imehusika kutengenezwa na madirector ambao Kakuma tunaamini ni madirector
Yo bro, nakwambia hapa ni mpaka machi.
Mpaka asubuhi se macho yetu tunaamua kuiwia hapa, unaona?
ambao ukisema top 5 ya madirector Kakuma, top 3 hawakosi
Kwenye editing hapo, kwenye editing ndo tumeamua macho yetu itakufia hapa, lakini hatuna migongo ya kwenda kuchimba wao mashimo, tuchimbe tubebane na mitaro tufanye nini?
ama director ambao aliye direct ngoma. Lakini cha kushangaza nimekuja kuona hapa aliandikwa hapa sio wale wa madirector husika.
Ah, nguvu hizo hatuna.
Aliandikwa hapa sio ama director husika. Huyo ambaye yuko hapa Mary sio director husika wa hii ngoma. Hii ngoma imedirectiwa na madirector ambao tunaamini ni madirector wakubwa sana. Mimi niko sure ambao wamehusika katika hii ngoma Kasinde yupo ndani. Mbona asijiweke hapa kama director? Mbona atoroke hii credit? Na hii ngoma ni ngoma ambayo imehusisha wasanii wawili wakubwa sana, ambao hata niko sure hii kazi ingekuwa iko perfect, Kasinde angejiweka hapa. Mimi nakumbuka I Will tulionaga behind the scene za ngoma ya ndugu yetu Mr. Elastic Sound I Will. Ile ngoma aliyefanya kazi kubwa sana kwenye ile ngoma alikuwa ni kurekodi, alikuwa ni Bembe Boy. Lakini credit hata kwa credit Bembe Boy hata haonekani, lakini Kasinde kwa credit ya ile ngoma ni director Kasinde. Mbona hapa Kasinde hakujiweka? Ni kwa sababu ya kitu kimoja. Hii ngoma alikimbia kuweka logo yake ama kuweka jina lake hapo kwa sababu ya kitu kimoja. Hii ngoma hata yeye mwenyewe hakuikubali kwa upande wake. Kwanza low quality, alafu hii wameact kama movie. Kuna baadhi ya masini ziko huko ndani. Tutakwenda kuziona, tutakwenda kuziongelea pia, lakini hii ya director kukimbia kuweka jina lake hapa, achukue kazi ape credit mtu mwingine. Director kama Kasinde, niko sure tayari aliona pia hii kazi sio nzuri. Video sio nzuri, lakini audio nawapongeza sana ndugu zangu Black Milly pamoja na Fabrice TG. Hii audio ni nzuri sana. Pia na producer aliyehusika, ngoma imetulia, ngoma iko sawa, lakini video mumetuangusha. Kwa namna hii mziki wa Kakuma sidhani kama tutafika. Wacha tuende tu play ngoma.
Nego vibe. Abortion is a crime, sitaki kujuta baadaye, tabakari ya kidai. Toa mimba rudi shule. I'm a young girl with a bright future. My parents depend on me, yeah. I made a mistake. I'm regretting, yeah. I wasn't ready. I'm regretting, yeah. Abortion is a crime, sitaki kujuta baadaye, tabakari ya kidai. Toa mimba rudi shule.
Sawa, kwenye hii ngoma wacha kwanza tuongelee ngoma. Fabrice ni mwimbaji mzuri sana. Lakini Fabrice kuna shida nyingine moja ambayo mara nyingi sana mimi wanamsikiza. Fabrice kuna ngoma akikaa akiimba serious, anaimba akiwa vizuri sana, anatoa sauti vizuri sana. Lakini kwenye hii ngoma Fabrice TG, tunakuamini bro, tunaheshimu mchango wako, unafanya kazi kubwa sana hapa kwetu Kakuma ku make sure mziki wetu umefika sehemu. Lakini mtu asipokufuatilia kwa makini sana kupitia kwenye hii ngoma, hatakuelewa. Hatakuelewa kabisa. Labda mtu akue makini sana akiwa anasikiza audio, kuelewa itakuwa ni ngumu sana. Sijui kama mimi ndo sielewi ama aje, lakini niko sure ni ngumu sana. Ngoma kama Blessing umetoa sauti vizuri, tunakusikiza.
Ngoma kama Nobody Wanna Nobody tunaisikiza vizuri sana, lakini hii tunasikia kwa umakini sana, lazima mtu kuwe makini sana. So pia ni kukuomba tu bro, ukiingia studio make sure umekaza sauti, sauti inatoka vizuri, tunakuelewa vizuri, tunaelewa maneno yako vizuri. You know you are a teacher genius. Tunaelewa hivyo. So tungeomba sana sana Mr. Fabrice, make sure umekaza sauti, tunakusikiza vizuri. Tuendelee kuona ngoma yetu. Hii ngoma ni nzuri sana. Audio yake ni nzuri sana.
How to make decision when I'm lost. Esika nga na botama, bana basi bazosufri kutana bango ye kutana ase kutana. The girl with a bright future, Maria. After peer pressure, pregnancy kakuja. Bakari naye stress amvunjia ndoto, kupata majukumu ya kulea mtoto. Peer pressure put me in crossroad and depression make me lose my way. Peer pressure put me in crossroad and depression make me lose my way. Peer pressure put me in crossroad and depression make me lose my way. Peer pressure put me in crossroad and depression make me lose my way.
Listen, life is a lesson, lessons like a mason. I lost myself, but the matter with the presence is. Alright, this is the time I got forgive myself because I was about to destroy someone's life. Oh God! Forgive me, I'm just a hopeless, harmless, restless, reckless human with importance in my life. I have no clue all the idea about the life, how it causes when it comes to abortions is a crime. Abortions is a crime, yeah, abortions is a crime. Cause I don't wanna be with my mama had aborted me. Yeah, I think up like a lesson. I'm gonna teach you how to study better life when you're loving, life as you're living, life as you tango for life that you bear and say the life when you're loving, life as you're living, life as you tango for life that you're breathing. Alright, I thank you, my mama, that you already know. Live on my brothers, my sister, let them go to school. To study well, they have a brighter future. To study well, to calculate their vision. Love with the bigger the world, like the bigger bright. Love is like a wind when it blowing aside. The weather is so clear, you made it right. Okay, thank God we gotta have it side.
Bad friends sometimes bad differences.
For real.
I to make decision when I'm lost.
No, no.
Bad differences, bad differences, bad differences.
Never, never. So, okay.
The girl with a bright future, Maria. After peer pressure, pregnancy kakuja. Bakari naye stress amvunjia ndoto, kupata majukumu
Kuna hii scene ambayo iko hapa. Hii scene ambayo iko hapa. Hapa ni kwamba tumeona dada yetu ambaye ni amevaa husika kama demu wake na blackmail. Ameandika kijikaratasi. Kikaratasi hiki kimeandikwa kwamba ana ujauzito. Lakini mimi bado nalaumu director kwa sababu director ambaye yuko na akili timamu zaidi sana na ambaye anaelewa kazi yake ni nini na ambaye anaelewa majukumu yake ni gani. Kuna hii scene ambayo iko hapo, acha tuiplay tuimalizie.
ya kulea mtoto. Peer pressure put me in crossroad and depression make me lose my way. Peer pressure put me
Hii hapa Black Milly anapewa kijikaratasi ambacho kinaandikwa kwamba niko mimba ama pregnant. Cha kushangaza, hii ni darasa, wanafunzi wako kwa darasa, lakini kijikaratasi amepewa Black Milly. Kuna yule mwanafunzi ambaye yuko kule nyuma hakuweza kuona kile ambacho kimeandikwa hapo. Lakini cha kushangaza, darasa nzima ilishangaa. Mbona darasa nzima ishangae wakati kijikaratasi kilikuja kwa siri, jamaa akakifungua? Ukiangalia mazingira ambayo yako hapa, jamaa ako yeye na udem ambao hata ningelewa angeshangaa ni udem ambao karibu yake, at least na wenye wako nyuma. Lakini yule mwenye ako kule nyuma, mbona ashangae? Hii inaonyesha kwamba yani hawakuwa, hakuna uhalisia ambao waliuvaa. Kwa sababu director hawezi ruhusu tukio linatokea huko ambalo ni la siri, ambao hata hawajatoa sauti, hawajaongea chochote. Jamaa ameona tu kijikaratasi, watu wote ambao wako huko ndani washangae, watu ambao kwa class washangae. Hizi ndo zile movie za kitambo watu tunaona, unapata kitu kinatokea, unakuta hata dunia nzima inashangaa. Kitu ambacho kina happen kaka, unakuta Nairobi wanashangaa, wapi wanashangaa. Haya ni mambo ya kitambo sana. Na director kama director ambaye yuko makini na kazi yake, huwezi ukaruhusu kitu kama hichi kitokee.
Ila kikubwa sana ni kwamba madirector tu tunakuwa makini sana tukiwa tunafanya kazi zetu. Mimi huwezi kuja kuniambia kwamba Black Milly na Fabrice TG walikosa pesa ya kufanya shooting ya hii ngoma yao ama hii movie yao. Ni vioo ambavyo tunavyoviangalia. Wasanii chipukizi wanaangalia kupitia hao. Sasa wasanii wakubwa, ambao tunaamini wasanii wakubwa wakitengeneza video kama hii, wakishoot video kama hii, wakiupload kwenye YouTube channel zao video kama hii, wale ambao wanakuja watakuwa na upload nini? Watakuwa wanasema asa kama Fabrice ndio tunaamini, anaweka video kama hii, si tutafanya nini? So hii hali hatutafika sehemu. Kwenye hii kampeni yetu ya kumake sure Kakuma Music tunafika mbali, tujaribu kuwa wabunifu, madirector tujaribu kubuni, tujaribu kuwa tunafikiria. Msanii kuletea kazi kama nataka kazi yangu nitengenezee, akiwa hana anything, na ukiona wewe kama director hii kazi itaniharibia, ni bora uachane naye kuliko kufanya kitu ambacho kikija kwenye jamii tunaonekana tumefanya vitu vya hovyo, na hatutaki tuwe tunafanya vitu vya hovyo. Ushauri wangu ni kwamba tuwe tunakuwa makini sana wasanii, tuwe tunajitahidi tukiwa tunafanya kazi zetu, tuwe tuna make sure tunazingatia makosa madogo madogo yasikuwa yanaonekana katika kazi zetu. Ulikuwa nami Mr. Official P-Boy, nyuma ya kamera yangu niko naye Director Iken. Tunapatikana kupitia YouTube channel yetu The Secret of Future, na hii ilikuwa ni Song Surgery. Leo tumeweza kuongelea malejendari, wasanii wetu wakubwa ambao tunawakubali, tunawaamini. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Tuko pale Instagram Secret of Future, tuko pale YouTube Secret of Future, tuko pale Facebook, mitandao yote tuko pale, utaweza kutupata. Ni mimi wako Mr. Official P-Boy. Wacha tumalizie ngoma huku tukienda kuenjoy. Asanteni sana kuweza kunisikiza ndugu zangu.